Asante sana Stephen Nzioka. Kwingineko ni kwamba licha ya juhudi kuwekwa kumaliza masaibu ya sekta ya sukari, masaibu haya yanaonekana kukaidi na hata kubadili sura. Kukosa kulipwa kwa wakulima, kupungua kwa miwa miongoni mwa mengine yakiwa baadhi ya masaibu hayo. Na hata baada ya Rais William Ruto wakati wa maadhimisho ya madaraka siku ya Jumamosi kutangaza kuanzishwa kwa malipo ya ziada, yani bonus, sawa na wakulima wa kahawa, viongozi na wakulima wa miwa kutoka magharibi. Hata hivyo, wanahoji huenda suala la malipo ya ziada yasitimie, kwani sukari kinyume na kahawa na chai hutumiwa humu nchini na wala si mauzo ya nje ya taifa. Alan Ochanda na taarifa hiyo kwa kina.
Karibia miongo 5 sasa tangu kilimo cha miwa kuanza hapa nchini, na masaibu yake yamekuwa yale yale, kiwanda kama vile cha Mumias kikigeuka butu kinyume na awali. Wakulima ambao ndio wenye malighafi yani miwa wakiumia zaidi. Siku ya Madaraka, Rais William Ruto alitangaza kujitolea kwa serikali yake kufufua matumaini ya wakulima wa miwa. Kuu likiwa sasa geni zaidi kuanzisha malipo ya ziada yani bonus sawa na wakulima wa chai na kahawa.
A new leasing model that will guarantee prompt payment for cane deliveries by farmers, timely wages for factory workers, and a bonus to sugarcane farmers every end of the year like other crops is underway.
Hili hata hivyo, kulingana na viongozi kutoka magharibi, huenda lisiwe rahisi kutekeleza, kwani kinyume na chai na kahawa ambazo kwa pakubwa huuzwa nje mwa taifa, sukari hutumika humu nchini.
Mostly bonuses are done in coffee and tea sector. And you realize that it's based on quality as well. And we have the bidding and the auctioning process. So you find that the result of the pricing brings in the bonus, because it's about competitive bidding based on your quality of the coffee you supplied. And two, coffee is basically exported. So most of the bonus arises through to the export price. We have the exchange rate also. The issue of the foreign currency comes in. So it's a bit tricky in the sugar industry, because sugar industry basically is for local consumption.
There is bonus in the coffee and the tea sector because what they buy from farmers, they then take auction in Mombasa or wherever they take it. During the auction, what they get above what they have bought from the farmers is what part of it they declare as bonus. It will depend on the auction price.
Sheria kuhusu kilimo cha miwa iliyotungwa mwaka 2012 iliweka bayana kubuniwa kwa kamati ya kuratibu bei ya tani ya miwa, na sasa huenda vizingiti vya kisheria vikazuia utekelezwaji wa pendekezo hilo.
I really don't see how practical it is to implement bonus. Sugar sector is struggling. So if you bring also so many changes, you cause even confusion within that particular sector.
Aidha, pamekuwa na madai ya udongo uliotumika kwa miaka hii yote kwa kilimo cha miwa kuisha rutuba kutokana na utumizi wa pembejeo kila mara. Utafiti kulingana na Rais Ruto huenda pia utatoa suluhu ya kudumu.
Normal talk.
Wadau hata hivyo wanasema ndiyo rais ameonyesha kujitolea, ila kuna mengi zaidi yanayohitajika katika sekta hiyo.
What is the medium through which this money for cane development will be channeled? Is it AFA, or they'll come up with another organ like the AFC to disburse this money? And you see, for us to achieve proper cane development, we need to look at sugarcane as a special crop. You don't mix it in other crops and give it special attention. So for me, the framework still has a problem.
Japo wakulima wameahidiwa kulipwa madeni yao, wanasema hitaji la kujiunga na mfumo wa dijitali wa kukusanya ushuru wa eTIMS unawaumiza zaidi na unawarejesha hatua nyuma.